Wakizungumza wakati walipojitokeza kushuhudia wanyama hao waliouawa na TAWA, baadhi ya wananchi wa maeneo hayo wanaeleza wanyama hao walivyokuwa kero kwao.
Juzi kuona kuna mama mmoja alikuwa anafua pale pamoja na mke wangu, walikuwa wanafua pembezoni mwa bwawa. Boko huyu alitoka na kuanza kumfukuza ile mama huku akikimbia, lakini halikumdhuru. Alijitahidi kukimbia na Mungu sio Asumani, akafanikiwa kukimbia.
Kwa kweli na mimi mwenyewe naweza nikasema nilikuwa nusu ya muhanga. Nadhani kuna kipindi na mimi nilishuhudia hizi ajali, mdogo wangu alikutana na huyu mnyama. Kwa kweli alimjeruhi vibaya sana sehemu ya paja hii.
Kwa upande wao, baadhi ya madiwani wa kata zinazopakana na bwawa la Mtera wanasema.
Lakini hili tunashukuru ni kilio cha wananchi cha muda mrefu kwenye eneo letu, kwa sababu muda mwingi sana wamekuwa wananchi wakisumbuliwa, watu wanaenda kuvua wanapata changamoto, lakini leo hii wameanza kuwapunguza. Sasa huenda watu watavua kwa amani na wananchi pia wataishi kwa amani.
Tunaendelea kuwashawishi wananchi kuto kulima kando kando ya bwawa, lakini vile vile tupo na mikakati ya kuhakikisha wananchi hawalimi kando kando ya bwawa kwa ajili ya kuto kuwasababisha wanyama wao wakawa kwa wingi kwenye maeneo yetu.
Akieleza jinsi walivyofanikiwa kuwadhibiti kisha kuwaua wanyama hao, kamishna msaidizi wa uhifadhi TAWA kanda ya kati Hadija Malongo anasema.
Kiukweli boko akiwa kwenye maji yuko kwenye eneo lake, kwa hiyo hata kumpiga pale ambapo tunachukua hizi hatua ni pale ambapo tunaona sasa ametoka kwenye eneo lake amekuja kusababisha madhara au anataka kuleta madhara kwa wananchi. Lakini maeneo ya kumpiga yameainishwa, anapigwa kichwani na kwa silaha maalum ambayo imeelekezwa au iko kwa mujibu wa taratibu, ndio atapigwa na kuweza sasa kudhibitiwa.